Ibada yetu kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama ni asubuhi iliyo njema, tu wana wako wa kike na wa kiume tumejiinamisha chini ya madhabahu yako iliyo hai. Tazama Baba, tunayapiga magoti yetu ya kiroho tukusujudie wewe uliyemuumba, wewe uliyeumba vyote vionekanavyo na vile visivyoonekana. Lakini zaidi ya yote, vyote tuvionavyo sisi wenyewe kama wanadamu, ukatupendelea, ukatupa mfanano wa kitofauti, mfanano ambao ni uhalisia wa sura yako na maumbo yako. E Mungu, tazama, tunayo kila sababu ya kukusujudia wewe, tunayo kila sababu ya kukusifu wewe, tunayo kila sababu ya kukutukuza kwa hekima, kwa busara, kwa maarifa ambayo umetujalia, utambuzi uliotujalia kupata kuyatambua yaliyo mazuri na yaliyo mabaya. Tazama, tumepata kutambua ni vyema na haki sisi kuwa na mavazi, lakini pia ni vyema kuishi sehemu ambayo itakuwa ni ya amani, itakuwa ni ya ulinzi na usalama. Lakini zaidi ya yote ukatuwezesha kuzidi kuishi kama ndugu, kama wana wa baba mmoja, kama wana kondoo walio chini ya mchunga mmoja. E Mungu, tunayo kila sababu ya kurudishia sifa na utukufu. Lakini pia tukushukuru kwa wema na mapendo yako yaliyo makuu kwetu. Tazama, umetulinda tangu tulipoagana, wengine juma lililopita, lakini wengine katika ibada ya katikati umepata kutukutanisha. Lakini baada ya hapo ni siku kadhaa zimepita, na ni mengi ambayo yamejiri katika maisha yetu, ni mengi yaliyojiri katika jumuiya tunayoishi, ni mengi yaliyojiri katika ulimwengu huu ambamo tumo. Uwezekano wa kutoifikia leo ulikuwepo, lakini pia uwezekano wa kuifikia leo na tusipate fursa na mwanya wa kuwa mbele ya madhabahu yako iliyo hai pia ulikuwepo, lakini kwa upendeleo wako mkubwa, e Baba, umetujalia tumeweza kufika mahali hapa. Basi zidi kutupatia kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yako iliyo hai, ili tukapate kupokea baraka zako, tukapate kuyaleta na kuyawasilisha mahitaji yetu. Lakini zaidi ya yote tuzidi kukusifu, tuzidi kukutukuza na tuzidi kukuabudu. E Mungu, tunazidi kukuomba, zidi kutufungua masikio yetu ya kiroho na kimwili, tuwezeshe kujifunza kutoka kwako, tuwezeshe neno lako utakalolipokea kupitia madhabahu iliyo hai likapate kuwa chachu, likapate kuwa tija katika mwenendo wetu, katika maisha yetu ya kutafuta wewe, ya kurithi ufalme wako, lakini kuishi kulingana na neno lako na matakwa yako. E Mungu, ruhusu Roho wako akapate kutenda kazi katika nafsi ya kila mmoja, ili neno linapoachiliwa basi likawe fidia kwa wote. E Mungu, tazama wana wako waishafika mbele ya madhabahu yako iliyo hai, lakini pia tunatambua wapo wengi ambao hawajafika. Kama wapo njiani, wawezeshe wafike na tuweze kushirikiana nao kwa pamoja katika kulisifu na kulihimidi jina lako. Lakini pia tunazidi kuwaombea vyombo vyetu vya mibaraka wanaoitenda kazi yako usiku na mchana, kuanzia kwa mtume wetu mkuu, mitume wa wilaya, mitume wa viongozi, mitume wa maeneo, maaskofu, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, lakini pia mashemasi na ndugu wote, kaka na dada ambao wanazidi kuitenda kazi yako, kuhakikisha kwamba kazi aliyoianzisha Bwana wetu Yesu Kristo, wokovu ulioruhusu ukapate kupatikana katika huu ulimwengu Baba, basi unapata kutimilizwa kwa uhakika na kwa ufanisi. Zidi kututia nguvu sote kwa pamoja, Tusiweze kukata tamaa, tusiweze kurudi nyuma, bali daima tuwe ni watu wa kusonga mbele tukiwa na lengo ama tumaini lililo hai. E Mungu, zidi kuwahekimisha pia hata viongozi wa vyama na serikali ambao wanazidi kutuongoza katika taifa letu hili la Tanzania. Tuzidi kuishi kwa amani, tuzidi kupata fursa na muda kama huu wa kukusanyika kama kusanyiko lako na kuzidi kuyatafakari mapenzi yako matakatifu. E Mungu, tunakuomba hayo machache, tukiamini yapo mengi ambayo umekusudia tuyapokee kupitia ibada hii, basi toa kibali hicho na yakafaye kwetu. Utusikie tunaomba kupitia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Wapendwa wana wa Mungu, katika asubuhi ya leo tutaongozwa na neno kutoka kwa mtume wetu mkuu linalopatikana katika sura ya 3 ya Yeremia na mstari mmoja tu wa 23, na nitasoma kama ulivyoandikwa. Ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani, makutano yenye mshindo juu ya milima. Ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana Mungu wetu. Nitaomba kusanyiko tukae. Ndugu kaka na dada katika Kristo, niwakaribishe katika ibada yetu hii ya kwanza, ikiwa ni Jumapili 14 Aprili mwaka 2024. Lakini pia kama tumeambatana na wageni katika ibada yetu hii ya kwanza, nanyi pia nazidi kuwakaribisha. Lakini pia niwaletee salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vibarikiwa, ambao tumepata kuwasiliana lakini pia na kuzungumza na wakatuomba tuzidi kuwaletea salamu za upendo. Lakini pia niwakaribishe sasa tujisikie tu wenye furaha pale tuwapo nyumbani mwa Bwana. Yamkini katika maisha yetu ya kila siku tumezungukwa na changamoto mbalimbali, tumezungukwa na shida mbalimbali. Yawezekana changamoto nyingine ni sehemu ya majukumu, changamoto nyingine ni sehemu ya, kwa sababu ni jukumu unapaswa ulitekeleze, lakini kwa wakati huo yawezekana hauna utiari ama haukuwa tayari kwa ajili ya kulitekeleza jukumu hilo, basi itaonekana kama changamoto. Lakini tufikapo nyumbani mwa Bwana tuwe huru, zile changamoto zetu tumtwishe yeye, sisi tuwe huru ili tuweze kufaidi yale ambayo amekusudia tuyapokee katika ibada hii iliyo njema. Wapendwa wana wa Mungu, somo letu lililotuongoza katika ibada hii ama litakalotuongoza limejengeka juu ya maombolezo ya wana wa Israeli. Ni sehemu ya maombolezo ya wana wa Israeli. Ukianzia aya ya 21 mpaka kuja aya hii ya 25 katika sura hii ya 3, ambayo sura ya 25 ndiyo tamati ya maombolezo haya ama ndiyo tamati ya sura hii ya 3, tunapata kuona vizuri wana wa Israeli sasa ni kwa vinywa vyao, baada ya kutambua hakika tumekosa, hakika tumekosa. Sasa wanarudi kwa namna nyingine, wanarudi kwa kulia na kukiri kwamba sisi tumekosa, sisi tumetenda isivyo, sisi tumetenda dhambi.
Kwa sababu tangia enzi za mababu zao, tangia wakiwa utumwani, walishaipokea ahadi ya Mungu iliyo takatifu ya kuwakomboa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, ya kuwapeleka katika mji ambao katika mji huo watakula, watakunywa, lakini zaidi ya yote wasimsahau Mungu aliyewapitisha katika hayo yote. Lakini kwa bahati mbaya tunaweza tukasema kwamba miongoni mwa kundi hili ambalo linakuja kuomboleza sio wale waliotoka Misri, sio wale waliokuwepo kwa enzi hizo. Badala yake hawa ni vizazi waliozaliwa njiani, waliozaliwa hapo baadaye. Lakini daima hebu tuyafate maongozo tuliyonayo, tuyafate maagizo tunayopewa. Pamoja na kwamba wao walizaliwa baadaye, lakini walikuta lipo agano baina ya Mungu na taifa la Israeli. Wameandaliwa nyayo kwamba imewapasa muenende katika namna hii na hii, fanyeni yote, lakini usiabudu miungu mingine, kama ilivyo amri ya pili. Musa alipata kuwapatia hizo amri. Kwa hiyo ikawa ni taratibu na miongozo na kanuni ambazo imewapasa wazifate. Lakini baadaye kukengeuka kukawepo. Lakini kukengeuka huko, yawezekana kile walichotegemea kutoka kwa Mungu sasa sicho kilichopatikana. Hata sisi katika maisha yetu tunayoyaishi leo hii, yawezekana tumemwomba Mungu, yawezekana tunamwomba, tunatoa sadaka, tunatoa shukurani, tunatoa zaka kwa malengo fulani, lakini malengo hayo kwa kadiri tulivyolenga, kwa kadiri tulivyohitaji, hatupati kama tulivyotegemea. Sasa yawezekana hata kwao ilipata kutokea kwa namna hiyo. Sasa wakajiuliza, hivi tufanye nini sasa? Katika misemo mingi kuna msemo unasema hivi, iwapo demokrasia ikishindikana, basi unahamia upande wa pili wa shilingi. Unatumia nini? Unatumia udikteta. Yaani demokrasia pale inaposhindwa, basi unahamia upande wa pili, unatumia nini? Unatumia udikteta, unatumia mabavu. Sasa yawezekana na wao walikaa upande wa Mungu wakaona kwamba hapa hatutoweza. Sasa tufanye nini? Tazama, kuna miungu huku, tunaweza tukajitengenezea miungu mingine huku ambayo tukaisujudia na yenyewe labda ikatupatia mahitaji yetu. Katika maisha tunayoyaishi tunatamani sana, kwa sababu tumekuwa watu wa kumtumikia Mungu, kwa sababu tumekuwa watu wa kujitoa, kwa sababu tumekuwa watu wa kumtumikia Mungu, basi mafanikio, utajiri, mamlaka, ulinzi wa himaya zetu, basi viwe vipaumbele kutoka kwa Mungu. Yaani watu tuna nadharia ya namna hiyo. Yaani kwa sababu tumemtumikia Mungu, kwa sababu tunajitoa, kwa sababu tumeshiriki ipasavyo, basi Mungu atufanye kuwa matajiri kuliko watu wengine wote. Basi Mungu sisi atupe mamlaka ya kukaa juu ya watu wote. Yaani sisi tuwe watu wa mamlaka. Hapo ndo tutasema kwa kweli Mungu Tulivyomtumikia ametulipa kama tulivyotegemea. Lakini pia ulinzi wa himaya zetu, kwamba miji yetu basi ikae katika hali ya usalama, yani tusiwe na changamoto yoyote ile, basi hapo ndo tutaamini kwamba kweli Mungu amekuwa pamoja nasi. Wapendwa, kumtumikia kwetu Mungu katika nyanja zote, hebu tutegemee malipo yafuatayo. Malipo makuu ambayo imetupasa tuyatumaini, imetupasa tuyategemee kutoka kwa Mungu, Mungu aliye hai, Mungu muumba wa vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Basi imetupasa majawabu, thawabu, malipo iwe ni wokovu wa nafsi zetu. Yaani hilo ndilo tulione kama jambo la msingi. Hilo ndilo tulione kama kipaumbele kikubwa kuliko vitu vingine vyote. Yawezekana katika wokovu huo atakaotupatia akakuongezea na mengine, akatupatia na mengine tena kwa utofauti. Na wakati mwingine tunakatishwa tamaa, kama sote tunamtumikia Mungu, mbona fulani amefanikiwa, mbona mimi bado, mbona. Hatuwezi kumtukuza Mungu iwapo tutakuwa na hiyo hali ya kukatishwa tamaa, kuona kwamba fulani anapendelewa lakini fulani hapendelewi. Njia iliyo sahihi ya kumtukuza Mungu, ya kumshukuru Mungu kwa kadiri ya mema yake anayotutendea ni mojawapo, nayo ni daima umtazame aliye chini. Yaani daima mtazame yule aliye chini yako. Hapo ndipo tutaweza kumtukuza Mungu katika namna inayostahili. Mfano, alikuwepo bwana mmoja akaenda kwa bosi mmoja, tajiri mmoja, na akagonga kong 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 kong, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Tajiri akaja, kabla hajafungua akaangalizia dirishani kwanza, nani anayegonga? Wakati huo huo akiwa anachungulia kabla hajafungua, na huyu maskini amekuja ili apate msaada kwa tajiri. Ghafla akatokezea kwa nje, kichaa anakimbia, hey, hey. Kichaa huyo yu utupu. Sijui kama mtaeleweka Kiswahili changu, wakati mwingine Kiswahili najifunza, kwa hiyo nitatumia maneno ambayo labda hayaeleweki vizuri. Kwa hiyo katika kukimbia yu utupu. Sasa huyu maskini akasema, pamoja na kwamba mimi nimekuja kwa huyu bwana kuomba msaada, lakini nakushukuru Mungu, pamoja na umaskini wangu mimi sio kama huyu. So mimi nina utambuzi, siwezi na mimi nikakimbia nikiwa utupu. Sasa kichaa yeye kwenye katika kimbia yake, ambulance naye ikapita, kimkimbiza mgonjwa hospitali. Naye kichaa katika harakati za kukatiza barabara ikabidi asimame kwanza. Ambulance ikapita. Akasema, kwa kweli Mungu, pamoja na ukichaa wangu, lakini nakushukuru, mimi sio kama huyo aliyoko kwenye ambulance. Mimi sijaugua kwa kiasi hicho. Mgonjwa naye akapelekwa mpaka hospitali, akawekwa kwenye kitanda. Wakati wa kuingia wodini, akiwa kwenye kitanda anapishana na kitanda, yeye anaingia, hichi kinatoka. Aliyelala katika kitanda hicho amefunikwa shuka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nisema Kiswahili nitakachotumia inawezekana ni kigumu. Mgonjwa naye akasema, kwa kweli nakushukuru Mungu, pamoja na kwamba mimi nimeletwa hospitali, hali yangu ni mahututi, lakini nakushukuru kwa sababu mimi sio kama huyu anayetolewa wodini.
Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna ipi yenye kutufaa ya kumtukuza Mungu. Sasa hiyo ndiyo iliyokosekana kwa hawa wana wa Israeli mpaka wanafikia hatua ya kutenda yasiyopendeza mbele za Mungu. Wanafikia hatua ya kuasi. Wanafikia hatua ya kuasi. Lakini pia katika kuasi kwao tunaweza kuona kwamba inawezekana tukawahukumu wakati mwingine kwamba hivi kweli wao walipewa amri na nabii wa Mungu akawaambia hizi amri nimezitoa kwa Mungu, sasa kwa nini hawakuamini? Tunaweza tukawahukumu wakati mwingine. Lakini je, sisi ambao tumejaliwa kuishi leo hii, je, sisi wenyewe tunaenendaje? Kweli tunayatimiza matakwa ya Mungu? Kwa sababu sisi leo hii tumepatiwa vyombo vya mibaraka ambao wapo hai, watumishi wa Mungu. Je, kwa maongozo na maagizo wanayotupatia, je, tunayafuata na kuyaishi? Kabla hatujamhukumu jirani, hebu tujichunguze sisi wenyewe. Na katika Injili ya Mathayo inasema kama kabla hujatoa boriti iliyoko katika jicho la mwenzio, basi kwanza kitoe kibanzi kilichomo ndani ya jicho lako. Kwa hiyo tunaweza tukawahukumu kwamba wao walikuwa yana miongozo yani iko dhahiri, iko wazi, lakini hawakuifuata. Lakini tujichunguze sisi wenyewe, tuangalie iwapo miongozo tulionayo tunaifuata. Nitamani sana kwamba imetupasa tumtumikie Mungu wa kweli, tusiitumikie miungu ya dunia. Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Nimkaribishe Kuhani Bakalemwa afike hapa atuhudumie kwa ufupi.
Pendwa katika Bwana, na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena katika ibada hii takatifu, kuwakaribisha kwa moyo na Roho Mtakatifu. Tumuomba Mungu azidi kutufungua masikio yetu ili tuweze kujua habari ya mwito wake, ili tuendelee kujifunza na kufahamu ni kipi Bwana ametuita siku ya leo. Lakini nimshukuru mtangulizi wangu ambaye ameweza kufunua juu ya neno tulioandaliwa na mtume wetu mkuu kwa siku ya leo. Wapenda katika Bwana, naomba tujiandae kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu na Mungu Baba katika nyakati hizi ambazo tunapita katika mambo magumu na ya kushangaza. Lakini naomba nirejee kidogo kwenye neno kwa faida ya wale ambao wamewahi kwa kuchelewa, ili waweze kujua ni kipi Bwana amekiandaa kwa ajili ya siku ya leo. Neno letu la leo tuliongozwa kutoka Yeremia 3:23. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani, ni mkutano wa mashindo juu ya mlima. Ni kweli wokovu wa Israeli u katika Bwana. Wapendwa, nianze niwaulize swali moja. Tumaini lako liko kwa nani? Maisha yako yako kwa nani? Unapoamka asubuhi, ni nani unamtazamia kuwa ni msaada wako? Kurejea katika Biblia toka ile shini mwanzoni, Yesu Kristo Mungu Baba anawapa sheria wana wa Israeli baada ya Musa kuwa ametoka katika mlima Sinai. Anawaambia, mimi ndimi Mungu Bwana wako, usiabudu miungu mingine ila mimi tu. Ukiyasoma maandiko, Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Unaweza ukasema kwamba mimi huwa na wivu nikimkuta mwenzi wangu sehemu Yaani panga litakuwa juu yake. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kama Biblia imesema ni Mungu mwenye wivu, maana yake wivu alionao Mungu juu yetu ni mkubwa zaidi kuliko wivu ambao tumewahi kushuhudia. Lakini Biblia inatuambia msaada wetu hautoki katika milima. Ni kweli, yaani huo ni ukweli ulio wazi kwamba imani yetu tuliyopokea ni katika Yesu Kristo anayetia nguvu, ambaye alituumba toka mwanzo wa msingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wapendwa kaka na dada, lazima tutambue katika nyakati zetu za maisha hatuwezi tukapata msaada katika jambo lolote ile isipokuwa tumesaidiwa na Mungu. Huwezi ukafanikiwa katika sekta ya uchumi isipokuwa umeinuliwa na Mungu, kwa sababu neno la Bwana linasema baraka ya Mungu hutajirisha. Kinachotajirisha sio fedha ya mtu, sio elimu ya mtu, sio urithi aliyoupata kutoka kwa baba zake, kwa sababu tumeshuhudia watu wengi wamepokea urithi kutoka kwa wazazi wao, lakini zile fedha huisha. Kwa sababu gani? Hakuna baraka. Na kinyume cha baraka ni laana. Baraka ni ustawi. Kwa kama baraka za Bwana zinatajirisha, vivyo hivyo baraka za Bwana ndizo zitakazotupa afya katika maisha yetu. Tunapougua tunamtazama nani? Siku moja nilikuwa namuelezea mtu juu ya habari ya Yesu Kristo. Aliugua kwa wakati mrefu. Alivyougua akasema, kwa kweli baba batali ba daktari aba nyina ninja kufa. Akamwambia usimkufuru Mungu Baba. Aliyekuponya ni Mungu Baba kupitia uwezo wa madaktari. Wale madaktari ni wanadamu, lakini yamkini wengine wanasema waliwapokea watu pasipo kujua ni nini, ni malaika. Kwa kuna malaika mithili ya binadamu. Mungu wapa uwezo wa kukutumikia, wapa uwezo wa kukuhudumia katika hali ambayo wewe usingefahamu. Na hivyo hivyo, je, tunaamini hata katika kusoma kwetu nani anatupa nguvu? Ni Mungu au ni akili zetu? Na nikosoe tangia leo, sio kasema ogumwana ina magezi nkagumwabo, amagezi agumwabo gafa bona niko bali. Mungu ndiye aliyetupa uwezo na akili, kwa sababu akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Sasa mfano wa Mungu, Mungu aliyeumba hivi vitu vyote alikuwa na uwezo kiasi gani? Akili yetu ya asili ni katika Bwana, na sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Mbwenu mchikachaba gaye noiga muki umu yangu omuchikachaba sita noiga muki iwe omuzirankende. Maana yake wewe Muhehe, damu yako ina asili ipi na Muhaya? Wewe Mchaga, damu yako ina asili ipi na Waha? Wote kwa pamoja tumeunganishwa na damu ya Yesu Kristo. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunafanyika kuwa watoto wake, tunafanyika kuwa wana wake. Kwa lazima tujue akili yetu, uweza wetu si kwa sababu ya kabila. Ngomba haya bagira mahera, Wahaya wana fedha. Fedha si kwa sababu ya Wahaya, ni baraka ya Mungu aliyoiachilia juu ya Wahaya. Kwa kweli Wachaga wana fedha, kwa kweli watu fulani. Jamani wapendwa katika Bwana, lazima tuamini ipo nguvu itokayo kwa Mungu, ndiyo inayotupa sisi ujasiri wa kutetea imani tulionayo. Wakati wanavuka Misri kuelekea Israeli, wana wa Mungu, Musa wakati amepanda mlimani kwenda kupokea maagizo ya Mwenyezi Mungu, alikuta Haruni pamoja na wengine wamechonga ndama, wamechonga sanamu kwa ajili ya kuliabudu na kulisujudia, kwa sababu waliingia mashaka. Yu wapi Musa kwa wakati huu? Musa ambaye tulikuwa naye huenda ametwaliwa. Walijawa na wasiwasi. Baada ya kujawa na wasiwasi, wakasema na tufanye Mungu tuabudu. Wakafanya sherehe, lakini kwa Mungu ilikuwa ni chukizo. Musa aliposhuka alikasirika sana. Biblia inasema zaidi ya watu 1000 walichinjwa kwa mkono wa wana wa Israeli ambao walikuwa ni Walawi walioitwa kutumika kwa njia ya ukuhani, waliuawa. Na hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa katika familia yetu. Mtu anayeleta miungu katika familia yetu analeta laana juu ya vizazi vyetu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ataipitiliza kutoka kizazi cha tatu mpaka cha nne. Laana ikija kwenye familia yako haitoki leo.
Yawezekana unajaribu kufanikiwa katika maisha yako, lakini hausongi mbele kwa sababu ya laana iliyoingizwa na mtu mmoja kwenye familia, kwa sababu ya kuabudu miungu mingine ambayo hatukuipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Baba. Na hilo ndilo linalotesa katika maisha. Ngojewa ejebendwara nkuru. Yani ebayo kwemo abazire n'abazire. Huu ugonjwa huwa hautibiki. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Ni kwa sababu ya mtu mmoja alileta imani fulani tuamini katika mambo fulani, yakatuondolea ule uwepo wa Mungu ndani yetu. Niombe kaka na dada katika Kristo, tuzidi kumwamini yule Mungu ambaye alituchagua toka mwanzo. Na tukiangalia pia katika maisha yetu, je, tumewekeza wapi zaidi? Kwa Mungu, kwa shetani? Biblia inasema ni kweli haifai msaada utokao mlimani, kwa maana hakuna msaada wote ule utaipata zaidi ya Mungu tunayemwamini. Neno Mungu kwenye Biblia, wakati Biblia ya kwanza inaandikwa, ilikuwa limeandikwa kwa jina la Yawe. Ni neno lenye herufi 6, lakini lilokuwa ni gumu kutamkwa. Maana yake uhai wako ni kwa Mungu. Yahweh. Biblia inasema, ukisoma maandiko mengine ya kiimani, watu waliokuwa wakikosea kuandika jina hilo walikuwa wanakufa hapo hapo. Huyo ni Mungu gani mwenye nguvu ya namna hiyo? Ndio maana anasema msilitaje bure jina la Mungu wako. Ni jina lenye nguvu. Tulitaje wakati tunahitaji msaada. Wana wa Israeli walipomlilia Mwenyezi Mungu alionekana. Walipita katika jangwa lenye nyoka, jangwa lenye nge lisilokuwa na maji, lakini walivyomlilia Mungu aliupasua mwamba wakapata maji. Je, katika magumu yako unamuita nani? Mungu, Biblia inasema, habari ya Biblia ni jambo ambalo linafurahisha. Anasema iko hazina iliyofichwa gizani, iko mali iliyofichwa mahali pa siri. Je, unamwomba Mungu akuonyeshe hizo hazina ili ufanikiwe katika maisha yako? Au umewekeza kwamba nyoswenkuru ya fira kandamba kuguru taru ya kuyomugisha gwange, babu alivyokufa alichika vidole vyangu akanilamba, mwanangu utafanikiwa. Hakuna mafanikio ya namna hiyo. Mafanikio ya kweli yako katika Yesu Kristo. Hakuna msaada ufaao utokao mlimani. Biblia inasema kwa habari ya milimani, kwa sababu kuna madhabahu zimejengwa kwa juu ya milima. Watu wa kale waliabudu katika milima, na wengine huabudu katika mawe, wengine katika miti. Zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaogopeshwa kupita kwenye miti aina ya mitomo, kwamba naomba telelengo michiro. Kwa maana walituambia juu ya habari ya mizimu iliyokuwa ikiabudiwa katika miti hiyo. Na sisi imani yetu haiko katika miti, imani yetu iko katika Mungu. Kwa wapendwa katika dada, tuwe na imani, usiwe na ulinzi wowote isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ni jina linalotuokoa. Mungu anasema kwamba niite nami nitawaitikia, mtakalo kuomba lolote kwa jina langu mtafanikiwa. Hapa tunafundishwa, si ndio? Unataka kuingia katika jambo gumu, mko watu zaidi ya 1000 mmeomba tenda. Usiseme kwamba nina hiyo mjomba huko naacha kumsaidia. Sema Mungu nitazame. Pamoja na kwamba tuko wengi, nina ajenda na wewe katika kazi yako. Nahitaji kujenga kazi yako, nahitaji kutunza watumishi wako, nahitaji kuwalea yatima. Nitakapofanikiwa katika hii tenda, Mungu sitakuwa msaulifu, nitaleta fungu la 10 katika kazi yako. Nabii Yakobo alipojua kwamba kuna baraka katika kutoa sadaka, alipoenda akamwambia Mungu, nitakapofanikiwa kule kwa Labani, utaona Mungu nitakavyo kuletea. Na Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Ni Mungu ambaye anaimarisha nini? Agano. Ulichokubaliana naye, naye anaweka tiki. Vivyo hivyo kuna watu mimi nimeshuhudia wakati nasoma kipindi cha mtihani, mfuko watu imetuna, kumbe kuna vichwa vya kuku kwenye mifuko. Vichwa vya kuku kwenye mifuko. Lakini wengine unaenda na jina la Mungu unasema, Bwana ulisema sitakuwa mkia nitakuwa kichwa. Ulisema sitakuwa chini nitakuwa juu. Niweke juu Jehova. Nifanye niwe mshindi Jehova. Pamoja na kwamba nimesoma, ila sizitegemei akili zangu. Akili itokayo kwako ndiyo itakayonipa uwezo wa kufaulu. Mungu kwa nini asikufanikishe? Pamoja na wengi wamelima wakati huu. Kuna wengine wanasema, nango kwa mpira kabazi ngumba bamba ya buli bimba byangu. Nikilima hapo watu wanatoa.
Maana yake imani yako umeweka huko. Lazima ujue mimi katika msimu, na kuna habari ya Mungu anazungumza nawe. Kama amekwambia usilime, usilime. Usije ukalima baadaye ukapata hasara. Tuliomona mpaka alime bihimba. Sio kila mtu mpaka alime maharage, alime mahindi. Lima kulingana na maelekezo ya Bwana aliyokupa. Usifanye kama ulimwengu wanavyofanya. Usikie sauti ya Bwana inafanya nini juu yako, ili Bwana aweze kusaidia. Na tugusie mambo machache ambayo tunaweza tukayapitia ili Mungu awe pamoja nasi na kumrejea yeye tunapokuwa tumefanya dhambi. Tunapotenda dhambi tusijione wanyonge, bado tunao msamaha. Biblia inasema wanaojitenga na Bwana watamrejea, ila waliomwacha Bwana atawaangamiza. Kuna kujitenga na Bwana na kuna kumwacha Bwana. Waliomwacha Bwana wala dhaha. Mungu yine mkisu. Mungu ana nini? Huyo Mungu wenu mnayemwabudu atawasaidia nini? Wale Mungu anasema atawaangamiza. Mbingu, dunia ilishawahi kufunika ikawameza watu wakina Kora. Lakini waliojitenga na Bwana ni wale tunaofanya dhambi. Hakuna mtu aliye mkamilifu, lakini Biblia inasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo watakatifu. Kwa hiyo sio kusema utakatifu utaukuta mbinguni. Na sio kusema urokole mpaka mbinguni. Urokole ni hapa duniani. Hilo niwaambie wapendwa. Urokole sio dini, urokole ni tabia ya utakatifu. Sio kusema wana mitume tuli barokole. Urokole ni matendo yako, ni habari njema juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomrejea Mwenyezi Mungu lazima tutubu dhambi zetu, tumsogelee yeye na tumwamini yeye kwamba anaweza kuponya. Lakini kingine, tumtegemee yeye tu, sio na tegemeo lingine. Nilikuwa nishazungumzia swala la magonjwa, unakuta mtu hiyo Mungu atusamee, lakini naiongea leo kwa habari ya leo ili Mungu akupe msaada siku ya leo. Unakuta mtoto anazaliwa anafungwa vitu kwenye mguu kama ulinzi, vitu kwenye kiuno kama mlinzi. Bwana anasema umeiacha njia yake, hujamtegemea wewe, umeweka akili yako katika vitu vya wanadamu. Kile ni kikamba, kina kitu chochote. Kama ilivyo wachawi wanavyofunga mafundo saba, na wewe umefunga mafundo yatakayofanya aunganike na tabia za kimila, si tabia za kimungu. Mungu tunayemtegemea ni katika neno, na ndiye anayetukomboa. Kwa hiyo tangia leo, kama tumelipata somo lako na lilikuwa ni kwa ajili yako, basi Mungu akusaidie. Na neno haliji kwa ajili ya sote, neno linakuja kwa ajili yako. Tunapokuwa tunafundisha hapa, halifundishwi kanisa, unafundishwa wewe, unafundishwa wewe. Nafsi yako inapokuwa inakushuhudia, ndivyo tunavyobadilika siku hadi siku. Na kingine, lazima tusherehekee ushirika mtakatifu. Kuna wengine hapa anasema mimi kwa mwana sitaingia kwenye meza ya Bwana. Unajitenga na upendo wa Bwana. Tunaposherehekea ushirika mtakatifu, tunakuwa tumemkaribisha Yesu Kristo ndani ya nafsi zetu, kwa sababu anasema asiyeula mwili wangu na damu yangu hatafufuliwa ile siku ya mwisho. Kufufuliwa ni pamoja na kuuishwa upya. Kama ulikuwa umeanguka katika dhambi, Mungu atakutengeneza upya. Lakini kingine ni kujitenga na ibada ya sanamu, kingine ni kuhudhuria ibada. Wengine wamejitenga na Mungu Baba, anasema nye ibada zuru wakasha tulibandu biashara. Na upendo niwaambie, hakuna kitu kama kumtumikia Mungu Baba. Utafanya kazi siku mbili kwako, utavuna zaidi ya yule ambaye amejihangaisha zaidi ya mwezi mzima. Kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna upendo. Baraka ya Mungu utajiisha. Bwana awe nanyi leo na siku zote. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana kwa mara nyingine tena, na ni mafundisho mengi tumeyapata Jumapili ya leo. Ina maana sote tulivyoko nyumbani mwa Bwana, kila mmoja anaweza akasema ya kwamba hajapoteza muda kuja nyumbani mwa Bwana, na kila mmoja aliyetoka nyumbani kwa ajili ya kupokea, aliyefungua masikio yake akasikiliza vema. Wakati mwingine Kristo alipokuwa akiwafundisha watu, alipokuwa akiwafundisha makutano, alipokuwa akifika hatua, alikuwa akiwaambia mwenye masikio na asikie, kwa sababu wakati mwingine alikuwa akifunza zaidi, lakini bado anaona wengine, yani ulio mwali mgawenene. Sasa wakati mwingine akawa akiwaambia kwamba sasa mwenye masikio na asikie. Jumapili ya leo tumejifunza mambo mengi kupitia vyombo vya mibaraka vilivyotangulia, lakini walikaa kugusia jambo ambalo ni la kumtumaini Mungu. Lakini Biblia inamtaja mtu mmoja ambaye ni mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi.
Daudi anaenda kupigana na Goliati. Goliati kipindi hicho alikuwa ni mfalme, ambapo kipindi hiki sisi tunasema ni rais. Kipindi kile alipokuwa ni mfalme, Biblia inasema mfalme yeye alikuwa na majeshi. Mfalme yeye tunaweza tukaenda mbali zaidi kwamba alikuwa huenda na miungu mingine huko aliyokuwa akiitegemea. Lakini Daudi kwa sababu katika familia yake, Daudi kwa sababu katika uzao wake alikuwa bado ni mdogo, ndugu zake walikuwa wameshaenda kwenye vita kupigana kule, lakini wana wa Mungu hawakuweza kushinda. Ila Daudi anafika mbele ya Goliati. Goliati akashangaa sana. Goliati akastaajabu mno. Akajiuliza, hivi yano mwana ogambo lazima. Sasa kipindi kile sijui kama walikuwa bado wanakunywa. Angekuwa ni kipindi hiki lazima ya kuongelewa kigambo kachonkaga waganywa gale. Agiwe jati akungamba kwamba wewe unaweza ukaniua. Biblia inasema alipomsogelea Goliati alizungumza neno moja juu ya habari ya kumwamini Mungu. Anasema hivi, tazama wewe unayo majeshi, wewe unao maaskari, lakini mimi nitakupiga kwa jina la Mungu. Ina maana Daudi yeye anasema mimi nitakupiga kwa jina la nani wapendwa? Ina maana wewe maisha ulio nayo. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema nitayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nini? Anitiaye nguvu. Zaburi sura ya 121 mstari ule wa kwanza anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anaweka alama ya kuuliza. Wasomaji wazuri wa Biblia, niliwahi kuambia wakati mwingine unaposoma Biblia usisome kwa sababu ninyenda kubyama, yani ninuturo bojo usome obwangu, hapana. Isome hivi kama ninavyokufundisha leo kwamba hivi Daudi anasema hivi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anaweka alama ya nini? Ya kuuliza. Msaada wangu utatoka wapi? Anamaliza anajijibu anasema msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nini? Mbingu na nchi. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, Goliati. Daudi alipokuwa amemsogelea Goliati, na Goliati kwa kiburi, kwa sababu alizitegemea miungu, alitegemea nguvu zake mwenyewe. Leo hii kuna watu wanakuona wewe ni mcha Mungu mzuri, wanabaki ukushangaa. Kuna watu leo hii ukiwaambia mimi nitakuwa mshindi kwa sababu namtegemea Mungu, watu wanabakia ukushangaa. Na wakati mwingine wanaweza wakakukatisha tamaa. Chonka nobona bakutegemea Mungu beire muti. Na wewe sasa ukaanza kuona, niliwahi kusema ali bisubi sana na mazima. Mara nobona kabisa umuntu ali mna kubeya chonka no nosoti mbyenda ugendana na mazima. Lakini Daudi alipomfikia Goliati akaokota mawe akamwambia, mimi kwa sababu ninamwamini Mungu aliye mbinguni nitakupiga. Akachukua jiwe akaliweka kwenye, yani mbwekanga mchi nyambu mchigoye. Ubia nitairu mchigoye, wakati mwingine mimi Kiswahili na mimi kinaenda upande kidogo. Kingekuwa Kiingereza it's okay, ningeweza zaidi. Sasa ikatokea Daudi alipochukua lile jiwe akaliweka kwenye nini wapendwa? Aya, wana wa Mungu, kwenye chigoye. Sasa hivyo nyie mtajua wenyewe. Alimpiga Goliati kwa jiwe hili. Alimpiga kwa jina la nani? Wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, lazima tutambue kama maisha yetu tumeelekeza mbele za Mungu, hakuna jambo linaweza likashinda. Leo hii wana wa Mungu, kama imani yetu ipo kwa Mungu, hata uwe unataka kufanya jambo gani litawezekana, kwa sababu Biblia inasema Mungu akachukizwa na Sodoma na Gomora. Katika kitabu kile cha Mwanzo, alipochukizwa na Sodoma na Gomora, akamwambia ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimtegemea Ibrahimu. Akamsogelea akamwambia Ibrahimu, mimi Sodoma na Gomora dhambi zao zimekuwa nyingi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanamchukiza Mungu. Leo hii nenda hapa mtaani utaona kuna mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Yaani ukitaka kujua, ngoja mbele kidogo nitakwambia ili ufanye utafiti hapa mjini uone ni kwa namna gani unaweza ukamchukiza Mungu. Kipindi hicho Sodoma na Gomora wakamchukiza Mungu. Mungu akachukia juu ya Sodoma na Gomora. Akamwendea Ibrahimu akamwambia, mimi Sodoma na Gomora ninaenda kupachoma moto kwa sababu dhambi zao zimekuwa nyingi. Biblia inasema kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu mzuri, tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Akazungumza na Mungu akamwambia, ee Mungu wangu, tazama kule Sodoma na Gomora Wakipatikana watu 40, akaanza 70, watu 70 wanaokutumikia wewe, watu 70 wenye kukutegemea wewe, Sodoma na Gomora unaweza ukapachoma moto? Mungu akasema hapana. Akamuuliza, je, wakipatikana 50 unaweza ukapachoma? Akasema hapana. Akamuuliza zaidi akasema, je, wakipatikana 30? Mungu akasema hapana. Ibrahimu akamwambia zaidi akasema, Mungu wangu usinichoke, kwa sababu tumaini lake ilikuwa kwa Mungu. Usinichoke. Je, wakipatikana watu 10? Mungu akasema hapana. Mungu akatambua dhumuni ya Ibrahimu kwamba katika Sodoma na Gomora palikuwepo ndugu zake ambao alikuwa ni Lutu na mke wake. Lutu alikuwa ni ndugu yake Ibrahimu. Sasa wapendwa wana wa Mungu, ni story nzuri zaidi, lakini nusu saa sasa dakika yangu imeisha. Mungu atubariki na atubariki neno lake. Amen.
Amen. Tumefikia kipengele cha toba. Wana wa Israeli waliona kwamba tumemkosea Mungu. Katika somo letu Yeremia 23, Yeremia 3 sura ya mstari wa 23, wanakiri ni kweli tumekosa, hakuna msaada wowote kutoka huko mlimani. Sasa tumefikia kipengele cha toba. Hebu tujipeleleze, wapi tumemkosea Mungu, wapi umemkosea jirani yako, nani amekukosea, msamehe aliyekukosea, nawe uombe msamaha pale ulipoenenda isivyo stahili. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, ninawatangazia habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tunazidi kutoa shukurani zetu za dhati kwa tangazo la msamaha tulilopokea. Tazama, tumekutenda dhambi, pengine kwa kujua, lakini pengine kwa kutokujua, kwani katika nyanja zote huenda tumekukosea kwa kunena, kutenda na kwa kuwaza. Mungu, tunaomba toba tuliyopata kuipokea ikazidi kuwa tangazo la daima, tukadumu katika utakaso huo huo, tusiwe watu wa kutenda dhambi mara kwa mara, tusije tukajikuta katika hatia na kuikosa mbingu. Lakini zaidi ya yote, tazama, tunaelekea kusherehekea meza ya Bwana. Tujalie, tuwezeshe kushiriki inavyostahili, tupate nguvu za kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani mwetu, ili tuweze kuwa sehemu ya malimbuko pale Bwana atakaporudi. Tukirimie yaliyo mengi kupitia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai na akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo unatolewa kwa ajili yako.
Sasa Bwana anawalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu kila mmoja aliyebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa. Tutasherekea ushirika mtakatifu tukiwa tunaimba wimbo namba 84 kutoka kwenye vitabu vyetu vya tenzi, Njoni Karamuni. Njoni. Wapendwa, tumefika mwisho wa ibada yetu ya kwanza. Niombe tusimame na tumalizie kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe mwenye enzi yote, wewe uishie milele, tazama tunafika mwisho wa ibada yetu hii ya kwanza, lakini sio mwisho wa mahusiano yetu na wewe. Tazama kimwili tunaelekea kutengana, lakini tunaomba kiroho utudumishe katika umoja kama kusanyiko lako linalozidi kuandaliwa hapa ulimwenguni. E Mungu, zidi kutulinda na kutuongoza, zidi kututangulia pale tutakapokuwa tumetawanyika. Malaika wako walinzi wakapate kututangulia, wakapate kutusafishia mapito yote popote pale tutakapopata kuelekea, kwani mwisho wa ibada hii ni mwanzo wa ibada nyinginezo. Yawezekana ni ibada katika makusanyiko mengine, lakini pengine ni ibada za jumuiya, ibada za katikati ya wiki na ibada za majuma mengine kadha wa kadha yatakayozidi kujilia. E Mungu, zidi kutupatia baraka zako kupitia shukurani zetu tulizokutolea. Tunaomba uzidi kuzipokea, zipatie kibali, zikapate kufaa mbele zako. Yamkini wakati mwingine tunakutolea makombo, wakati mwingine tunayatoa yale yasiyofaa kabisa mbele zako. Tunaomba e Bwana ukapate kuzipokea shukurani tulizokutolea, lakini utuondolee roho ya unyemavu, roho ya kutolea makombo, ili wakati mwingine tuone ni kipi chenye kufaa, kipi chenye kustahili, kifaacho kuja mbele zako, kifaacho kutupatia baraka, kifaacho kutupatia kuongezeka na kitufaacho kuurithi ufalme wako. E Mungu, zidi kutujalia kupitia neno lako takatifu tulilopokea katika siku ya leo, tukutangulize daima, uwe namba moja katika maisha yetu na mambo mengine yakapate kufuatia. Daima tusiwe katika kundi la watu wanaokuasi, hata kama tumezaliwa katika mazingira ya kuitumikia miungu, hata kama tumezaliwa katika mazingira ambayo tunakula na kunywa kwa sababu ya uwezo wa miungu. Hata mtumishi wako Ibrahimu, rafiki na kipenzi, alipata kuachana na familia yake akaenda kukutumikia na kukutafuta wewe. Bado tunayo nafasi, nasi waweza kutujalia katika hayo. Lakini zaidi ya yote, e Mungu, Zidi kutujalia amani, zidi kutujalia upendo, tujalie furaha, mshikamano kama wana wako, lakini pia katika familia zetu. Toa baraka Baba katika familia, baraka katika ndoa, baraka katika uzao, baraka katika elimu, baraka katika mashamba. Kupitia mvua hizi tunazozidi kuzipokea, basi wanao wakapate kustawisha vyema na wakapate kuvuna mavuno ya kutosha, wakakutolee mavuno, lakini pia wakapate kukidhi mahitaji yao ya kula na kunywa na mahitaji mengine. Zaidi ya yote, e Mungu, tujalie kuyaishi maisha ya utauwa, tujalie kuishi maisha ya ukamilifu, kwa sababu hatujui siku ni ipi na saa ajapo Bwana wetu kwa ajili ya kutuchukua. Tunatamani sana ikiwezekana apate kuja hata muda huu, kwa sababu tunayo hakika kwamba tumejiandaa vyema, tunayo hakika kwamba sasa hivi tu wakamilifu na tunao uwezo wa kumlaki Bwana. Hivyo tujalie tukae na kudumu katika utakaso huo na hatimaye tuweze kuurithi ufalme wako. E Mungu, tazama katika ibada hii wana wako wamekuja na mahitaji tofauti. Wapo wagonjwa wanaohitaji kukombolewa katika vifungo vya ugonjwa, lakini pia wengine wana changamoto mbalimbali ambazo hatuwezi kuzitaja moja baada ya nyingine. Lakini wewe uonaye sirini, wewe ujuaye mahitaji yetu hata kabla ya kukuomba, chunguzeni mahitaji ya kila mmoja kapate kuyatimiliza. Lakini pia tupatie moyo wa uvumilivu, tupatie kuwa na subira, tusiwe na kukata tamaa katika majawabu yako unayoyatoa. Majawabu yote kwako ni sahihi, ndiyo, subiri na hapana, kwa sababu wewe ndiwe unayejua hatima yetu, wewe ndiwe unayejua kesho yetu, wewe ndiwe unajua tupitie hatua ipi na ipi ifuate. Kwa hiyo tuko tayari kwa majawabu yako utakayopata kutupatia kupitia maombi tunayoyawasilisha mbele zako. Lakini pia tunazidi kuwaombea vyombo vyetu vya mibaraka Baba, ambao tunazidi kuitenda kazi yako, zidi kutuimarisha daima, tusikatishwe tamaa, daima tusirudi nyuma, daima tusonge mbele mpaka tulifikie tumaini letu. Tuliongoze kusanyiko lako katika namna yenye kufaa na kupendeza. Mapenzi yako yakapate kutimizwa kupitia vyombo vyako vya mibaraka, lakini pia hata kwa wana wako. E Mungu, zidi kutufungamanisha kwa pamoja chini ya mtume wetu mkuu. Tunapoomba mara kwa mara maombi yetu basi yakapate kuonekana ni kitu kimoja mbele zako. Tukirimie na mengine mengi unaona yanatufaa, na hakika ndiyo yaliyo mapenzi yako, utupatie kupitia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.